Waandishi wa habari, nafikiri tangu ndugu zangu hapa waanze kuongea yote, lakini credit kubwa inabidi ije kwenu kwa sababu kelele zote hizi kuhusu kombe jipya hawakuota tu, ila zimetoka kwa wadau wa soka. Kwa hiyo pongezi sana kutoka kwenu, kalamu mnazitumia vizuri sana. Maneno yenu ni mazuri sana. Kwa hiyo wamesikia vilio vya waandishi wa habari, wamesikia vilio vya wadau wa soka. Kwa kazi mnaoifanya ni nzuri sana, na kwa niaba ya NBC niseme tu kwamba NBC hawana baya, wamesikiliza, wamejua thamani ya ligi, nafasi ya 5 sasa hivi hatutosheki kwenye nafasi ya 5, tunataka kusogea juu sana. Kwa hiyo nafasi ya ligi lazima ifanane na thamani ya kombe lenyewe jinsi lilivyo. Haiwezi tu tukawa tunasogea juu alafu tunabaki kule kule kwenye kombe, mtu analiangalia alafu tunajijua sisi Instagram tukianza kuandika hatuishiwi maneno, yanakwaza. Kwa hiyo hatutaki yani watu wakwazike. Na kwa kusema hayo tu ni kwamba ili sasa msiende kuandika, maana najua nyinyi hamna dogo. Endeleeni kutoa maoni, inawezekana pia hata thamani fulani hivi ya zawadi tutaongeza pia, kwa sababu NBC tunasikiliza. Ndio maana tunasema shinda mechi zako na NBC. Asante sana.
Asante George, shinda mechi zako na NBC. Anasema NBC hawana baya, na hata ukifuatilia mzigo ambao NBC wanauweka, kweli tunakubali kwamba hawana baya, na ligi imefika hapo ilipo kwa maana ya nafasi ya 5 Afrika. Maana yake ni kwamba wakati huo NBC wakiwa ni wadhamini wa ligi hiyo ya NBC. Na leo sote ni mashuhuda, tunakwenda kushuhudia kombe jipya ambalo litatolewa ama atapewa bingwa wa ligi kuu ya NBC. Baada ya kusema hayo, kiu inaendelea kuwa karibu zaidi. Naomba meza kuu tusogee katika eneo ambalo limewekwa upande wa kushoto na upande wa kulia.
Msisogee mbele wanangu.
Naomba tuchanganyike. Ibra, njoo upande wa kulia huku. Naona tumejitenga sana. Naomba tujichanganye. Nyanda, njoo upande huu.
Oa, msisogee mbele babu.
Oya, msisogee mbele huko, mnaharibu shughuli.
Jamaa unahangaika sana wewe.
Ah, oa. Tupo live mzee wangu.
Godwin, naomba uje kwenye kamba hii hapa.
Nani?
Ibra kwenye kamba ile kule.
Basi adjust basi. Unaonekana humu.
Naingia.
Unaingia hapo nauliza.
Oya, oya, oya. Tupo live hapa.
Naam.
Azam hii.
Naona kamera zote zikiwa zimeelekea katika eneo husika sasa, na huu ni wakati sahihi wa kwenda kuona ni kombe gani ambalo linatambulishwa leo hii na NBC. Karibu sana. Sasa tunakwenda kulitambua kombe. Tafadhali wale ambao wanahusika moja kwa moja, 1, 2, 3, twende! Naam, hilo ndio kombe jipya ambalo bingwa wa ligi kuu ya NBC atakwenda kulipata. Namna ambavyo kombe lilivyo, hakika linathibitisha ubora wa ligi kuu ya NBC, ubora wa kombe lenyewe, namna linavyowaka pamoja na mambo mengine. Wote ni mashuhuda ambao tuko hapa, lakini wale ambao pia mnafuatilia mkiwa majumbani, hilo ndilo kombe ambalo bingwa wa ligi kuu ya NBC anakwenda kulipata na ndilo kombe rasmi la ligi kuu ya NBC. Na sasa naomba meza kuu tupande pale juu katika kombe. Wapiga picha tafadhali, huu ni wakati sasa wa kupata picha za meza kuu
Watu geuka kuangalia.
Ha.
wakiwa pamoja na kombe jipya ambalo limetambulishwa rasmi
Unajua banya?
Hata sio bania, sema basi.
hii leo.
Anasema ndo pigo zao hizo.
Sasa umezidi mbele mwanangu.
Mimi
Bisha hapo sawa.
Hilo ndilo kombe la
hapo.
Hapo sawa.
bingwa wa ligi kuu ya NBC. Kikombe kinavutia, kikombe maridadi, kikombe kizuri.
Sasa wafanyakazi walioko hapa wa benki ya NBC wapande kwenye stage tuweze kupata picha ya pamoja. Tafadhali wafanyakazi wa NBC tupande kwenye stage tuweze kupata picha na kombe jipya ambalo limetambulishwa rasmi hii leo,
Oh, hiyo nyimbo haina copyright? Hiyo nyimbo.
Haina.
Copyright
kombe la bingwa wa ligi kuu ya NBC.
Haina. Kwani nyimbo umesikia wapi?
Sasa kapigeni voice ndugu yangu.
Oh, lenzi baba imeingia baba, lenzi baba imeingia.
Hao ni wafanyakazi mbalimbali wa benki ya NBC wakiwa wameungana na meza kuu ili kuweza kupata picha ile. Naomba tujipange vizuri, sote tuonekane na kikombe kionekane. Kuna wengine naona wamefichwa fichwa hapo, tuwape nafasi. Kombe jipya lina raha yake pia kupiga nalo picha. Naam, hilo ndilo kombe kama ambavyo tunaliona hapo, kombe la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Asanteni wafanyakazi wa NBC. Naomba wafanyakazi walioko hapa wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi tupate nafasi pia.
Habari za saizi wanahabari. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru na kutambua uwepo wa wanahabari. Kama alivyozungumza msemaji kwamba tukio kubwa ambalo tumekusanyika hapa ni kwa ajili ya uzinduzi wa kombe letu jipya kwa msimu wa mwaka 2022-2023. Napenda kutambua uwepo pia wa mkurugenzi wa NBC ambaye tunaye mwakilishi wake hapa pamoja na uongozi mzima wa NBC ambaye ndiye mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC Premier League hapa Tanzania. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Bwana Wallace Karia, kwa niaba pia ya Katibu Mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Tanzania wa Miguu Bwana Wilfred Kidao, kwa niaba pia ya mwenyekiti wa Bodi ya Ligi Tanzania Bwana Steven Mnguto, na pia kwa niaba ya CEO wa Bodi ya Ligi Bwana Almas Kasongo, napenda kuchukua nafasi hii kuweza kuwashukuru kwa kuweza kujumuika mahali hapa katika tukio hili kubwa kwa maana ya uzinduzi wa kombe letu la mwaka 2022-2023 ambalo atakwenda kukabidhiwa bingwa atakayekuwa amepatikana. Na baada ya kusema hayo, kwa sababu jukumu kubwa ni kufanya uzinduzi na tumechukua hayo kwa sababu msimu uliopita tulipata mchakato wa wadau mbalimbali ambao hata sasa hivi wanatusikiliza na kutuangalia kwenye television, kwa maana ya kwamba mchakato ule kwa niaba ile kubwa ya Shirikisho la Mpira wa Miguu na Bodi ya Ligi pamoja na mdhamini waliweza kuchukua maoni yale na kuweza kuyafanyia kazi, na leo hii ndio linakuja lile jipya ambalo tulichukua yale maoni ya wadau, na bado tupo katika mwendelezo wa kuweza kuendelea kuboresha zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kupokea maoni kwa ajili ya kuweza kuboresha zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwa jinsi ambavyo ligi yetu ambapo ni inashika nafasi ya 5, yani ligi bora Afrika, kwa maana hiyo mdhamini mkuu akaona basi ni vizuri na lile kombe liendane na hadhi ya kuwa watano bora katika bara la Afrika. Kwa hiyo ni sitakuwa na maneno mengi sana kwa niaba ya shirikisho kama nilivyokuwa nimesema hapo awali. Sisi tunapenda kuwashukuru sana wadau wetu kwa maana ya waandishi wa habari, watazamaji, wapenda mpira katika nchi ya Tanzania pamoja na serikali. Tunapenda sana kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitupa ushirikiano katika hali ya kufanikisha ligi yetu kuwa bora hapa Tanzania, lakini sio Tanzania tu, ni ya 5 kwa bara la Afrika. Kwa niaba hiyo ya uongozi wa shirikisho, tunapenda pia kuwashukuru wadhamini wetu. Mdhamini wetu mkuu ambaye ni NBC Premier League kama ambavyo kombe hilo litakuwa linaitwa, lakini tunaye mdhamini pia ambaye anahusika na masuala ya haki za matangazo Azam Media, nao pia tunapenda kuwashukuru, pamoja na ndugu zetu ambao wanatudhamini pia wa TBC kwa maana ya upande wa redio. Katika mchango wao yote ndio wameweza kusababisha mpaka leo hii tumeweza kuzipata sifa ambazo tumeweza kuzipata. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari pamoja na watazamaji wote mnaotuangalia, ni muda sio mrefu baada ya mwenyeji wetu ambaye ndiyo mdhamini mkuu Basi tutakwenda kulizindua kombe hilo ambalo litakuwa linatumika kuanzia mwaka huu sasa wa 2022 2023 mpaka kuendelea. Kwa hiyo ndilo kombe ambalo kila bingwa atakayekuwa anapatikana kuanzia msimu huu, hilo atakuwa analipokea, na utaratibu ule utakuwa unaendelea kufanyika kwa sababu ni kombe ambalo litakuwa ni la kudumu. Basi ile replica, basi mdhamini bado ataendelea kulifanyia kazi kwamba litakuwa linapewa wale ambao ni mabingwa kwa ajili ya kuweza kuweka kwenye yale makabati pale kwenye klabu zetu kwa ajili ya kuweza kuonyeshana kwamba jinsi gani ambavyo mwaka fulani basi tuliweza kuchukua ubingwa. Nisingesema mengi sana, naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru tena wadau wote, waandishi wa habari. Basi ni vizuri ili kwa kweli kombe ni zuri sana, lakini nisingesema neno hayo, mtaliona nyewe wenyewe. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana na tunaomba muendelee kushirikiana pamoja na sisi ili kuweza kudumisha ligi yetu itoke pale kwenye tano na iende ikawa ya kwanza. Asanteni sana.